Baada ya kifo cha Samson, hakuna waamuzi wengine watakaotumwa na Mungu kupigania Israeli, kuombea Israeli au hata kuhubiria Israeli. Na hapa ndipo pointi kuu ilipo. Mara nne katika sura hizi za mwisho hapa katika kitabu cha Waamuzi inasema hakukuwa na mfalme nchini Israeli. Na hiyo ndiyo njia ya nabii Samueli kusema kwamba Israeli ilikuwa inakataa mamlaka ya mfalme Yehova. Na hapa ndipo kinachotokea unapokataa mamlaka ya Mungu. Hatimaye utaunda dini yako ya uongo. Sasa sura za 17 na 18 za Waamuzi zinatupa sifa kadhaa za dini za uongo, zikifunua jinsi inavyoonekana kwa mtu yeyote katika kizazi chochote na katika taifa lolote hadi leo hii. Kwanza, dini ya uongo inasukumwa na urahisi wa kibinafsi. Waamuzi 17 inaanza na maneno haya: kulikuwa na mwanaume kutoka milima ya Efraimu, jina lake lilikuwa Mikaya. Na akamwambia mama yake, zile vipande 1,100 vya fedha vilivyochukuliwa kutoka kwako, kuhusu ambayo ulitoa laana na pia ulizungumza nayo masikioni mwangu. Tazama, fedha iko pamoja nami, nilichukua. Na mama yake akasema, abarikiwe mwanangu na Bwana. Hii ni ajabu, si hivyo? Mwanaume huyu alimuibia mama yake fedha na mama yake akatoa laana juu ya yeyote aliyemchukulia fedha hizo. Na hii lazima ilimwogopesha kijana huyo kwa sababu anarudisha fedha, lakini kisha yeye, unajua, anampa baraka ili kimsingi kuondoa laana. Kisha hapa katika mstari wa 3 anachukua hatua zaidi. Alisema, ninamwekea Bwana fedha hizo ili kutengeneza sanamu ya kuchonga. Hivyo mama yake alichukua vipande 200 vya fedha na kumpelekea fundi wa fedha ambaye alitengeneza sanamu ya kuchonga, na ilikuwa katika nyumba ya Mikaya. Sasa hadithi hii ndogo inatuambia kwamba Waisraeli wanaweza kutumia jina la Mungu, lakini wamejitoa kwa ibada ya sanamu. Kwa kweli ni rahisi zaidi, unajua, ili kutengeneza sanamu yao ndogo ya fedha, kisha wafanye safari kwenda Shilo kutembelea hema la Mungu wa kweli na aliye hai. Dini ya uongo daima ni maarufu kwa sababu ni rahisi na inafurahisha na kamwe haiwahi kukuhukumu. Pili, nataka uone kwamba dini ya uongo imevaa mavazi ya kidini. Mstari wa 5 unasema hivi: na mwanaume Mikaya alikuwa na patakatifu, na alitengeneza efodi na miungu ya nyumbani, na akamteua Mungu mmoja wa wanawe ambaye alikuwa kuhani wake. Naam, kwa maneno mengine, Mika aendana na ibada ya sanamu ya mama yake. Anatengeneza mavazi yake ya ukuhani na hata anamteua mmoja wa wanawe kujifanya kuwa kuhani. Ninamaanisha yote yanaonekana kuwa matakatifu sana, lakini kwa kweli ni dhambi. Inaonekana ya kuvutia, lakini Mungu hafurahishwi na jinsi mambo yanavyoonekana. Na kwa hivyo mhusika mpya anaonekana hapa katika mstari wa 7. Anasafiri, unajua, kupitia eneo hilo. Yeye ni mlevi. Mikaya anamkaribisha akae nyumbani kwake usiku. Utakumbuka Walawi walitengwa kuhudumu kwa Bwana. Ni tawi moja tu la kabila la Walawi, wale waliotokana na Haruni, waliruhusiwa kuhudumu kama makuhani. Walawi wengine wote, akiwemo huyu mwanaume hapa, walipaswa kusaidia makuhani na kutoa mwongozo wa kiroho kwa taifa. Sasa huyu mlevi anasafiri kupitia mji na Mikaya anaona fursa hapa ya kuboresha dini yake ya uongo kwa mlevi halisi. Kwa hiyo anamtolea Yonathani Mlawi hapa hii biashara kubwa. Mstari wa 10, niwe baba na kuhani kwangu, nami nitakupa vipande 10 vya fedha kwa mwaka na mavazi na mahitaji yako. Mstari wa 11, na mlevi aliridhika kukaa na mwanaume. Sasa huyu mlevi hana haki zaidi ya kuhudumu kama kuhani kuliko mwana wa Mikaya. Hii ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Na lazima nikueleze, hadi leo mamilioni ya watu duniani kote wameanguka katika kosa hili hili. Wanataka kuonekana kama wanadini bila kuwa na uhusiano na Mungu kupitia Kristo. Basi watafanya nini? Basi watafanya watoto wao wakabatizwe katika katedrali fulani, watawa kwa mhubiri fulani, watataka mtu wa kidini anayeongoza, unajua, mazishi ya familia. Wanataka faida za Mungu, lakini watazipuuza neno la Mungu.
Hiyo ni dini ya uongo. Hiyo ni dini ya uongo. Sasa hebu nionyeshe kwa tatu kwamba dini ya uongo inajisafisha dhambi. Sura ya 18 sasa inajumuisha kabila la Dan lililoasi, na hadithi inazidi kuwa na mvutano hapa kadri mstari wa 1 unavyoanza. Na katika siku hizo kabila la watu wa Dan lilikuwa linatafuta urithi wa kuishi, kwa maana hadi wakati huo urithi wowote kati ya makabila ya Israeli haukuwa umewafikia. Hivyo watu wa Dan walituma wanaume watano wenye uwezo kwenda kupeleleza nchi na kuichunguza. Na walifika katika milima ya Efraimu nyumbani kwa Mikaya na wakakaa huko. Sasa hii inatuambia kwamba kabila la Dan lilishindwa kuteka nchi ambayo Mungu alikuwa amewapa. Badala ya kumtii Bwana na kuondoa mataifa hayo ya adui, walianza kutafuta kipande kingine cha ardhi cha kuishi. Hivyo walituma wanaume watano kuangalia nchi na wakamaliza kukaa usiku hapa katika nyumba ya Mikaya. Sasa wanashangaa kukutana na mlevi akiishi katika nyumba hii na wanamwomba ushauri wake. Sasa huyu mlevi hamwombi Mungu kwa hekima. Anawapa tu uhakikisho wa uongo. Anawaambia hapa katika mstari wa 6, safari mnayoenda iko chini ya jicho la Bwana. Mungu yuko pamoja nanyi. Sawa, sikiliza, hiyo ni upuuzi tu. Alipaswa kuwakaripia kwa kutomtii Mungu, lakini badala yake anawaambia kile wanachotaka kusikia. Kwa njia, ni wahubiri wangapi wanaojiita wanawaambia watu leo kile wanachotaka kusikia badala ya kile neno la Mungu linasema? Wanawapa watu wao kile wanachotaka kusikia, kama anavyoandika Mtume Paulo, badala ya kutoa mafundisho sahihi. 2 Timotheo 4 na mstari wa 3. Sasa hebu nikupatie sifa moja ya mwisho ya dini ya uongo hapa. Namba 4. Dini ya uongo inafungua mlango kwa ushirikina zaidi. Angalia baadaye wakati kabila la Dan linapopita kuiba hii ardhi kutoka kwa jamii ya watu wenye amani ambao hawawezi kupinga, wanarudi tena nyumbani kwa Mikaya na sasa wanataka kumwajiri Yonathani awafuate. Mstari wa 19 unasema, walimwambia, je, ni bora kwako kuwa kuhani katika nyumba ya mtu mmoja au kuwa kuhani kwa kabila katika Israeli? Na moyo wa kuhani ulikuwa na furaha. Bila shaka ilikuwa hivyo tu, amepandishwa cheo. Hivyo alichukua picha iliyochongwa na akaenda pamoja na watu. Hivyo kabila la Dan linashinda jiji la amani la Laish na wanaliita jiji hilo Dan. Mstari wa 30 unasema, na watu wa Dan walijenga picha iliyochongwa kwa ajili yao wenyewe. Kwa maneno mengine, wanajenga mungu wao wa uongo na dini yao ya uongo na kuhani wao wa uongo. Wanataka mwongozo wa kiroho, hawataka tu kutoka kwa Mungu. Na hebu nikueleze wapendwa, leo watu wengi wanapata mwongozo wa kiroho wa nadharia kutoka kwa watu wanaokataa neno la Mungu. Kwa kweli, watu wengi, zaidi ya watu wengi, watu wanaamini katika kuzaliwa upya leo kuliko katika ukweli wa Yesu Kristo. Milioni ya watu leo wanafikiri maisha yao yanategemea nyota na sayari, wakikataa Muumba. Watu wengi leo wanaamini kwamba, unajua, wamekuwa na aina fulani ya mawasiliano na mtu aliyekufa, wakati wote wakimpuuza Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Na nini kinatokea? Basi, ukataa ushauri wa Mungu kila wakati unasababisha mkanganyiko mkubwa wa kiroho. Yesu Kristo alisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, Yohana 14 mstari wa 6. Hivyo, hebu tufuatilie njia yake. Hebu tupate ukweli kuhusu Mungu katika kitabu chake. Tunatembea pamoja kwa sababu tuko katika safari ya kweli ya hekima. Basi hadi kikao chetu kijacho pamoja, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.